Tanzania imepoteza moja kati ya nyota maarufu zaidi, watu muhimu katika tasnia ya habari. Karibu tuweze kukupitisha katika historia ya mtangazaji Dida Shaibu ambaye alikuwa akifanyia kazi katika kituo cha Wasafi Media, lakini pia ni miongoni mwa watangazaji ambao walishawahi kukitumikia kituo cha Times FM. Bila shaka Tanzania imepoteza moja ya nyota wake maarufu katika tasnia ya utangazaji, Khadija Shaibu maarufu kama Dida wa Mashamsham kutoka Wasafi Media, ambaye amefariki dunia Oktoba 4 mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 42. Kifo chake kimethibitishwa na Wasafi Media, kituo alichokuwa akifanyia kazi kwa muda mrefu katika vipindi vya redio na television, hasa kipindi maarufu cha Mashamsham kilichompatia umaarufu mkubwa na kuwa kipenzi cha wasikilizaji na watazamaji wengi. Dida ambaye alizaliwa mwaka 1982 alijulikana kwa umahiri wake wa kuendesha vipindi vya burudani na kuzungumza kwa ufasaha na weledi. Kipaji chake kilimpa nafasi ya kuwa miongoni mwa watangazaji bora zaidi wa redio na televisheni nchini Tanzania. Alianza safari yake ya utangazaji muda mrefu uliopita, akijijengea jina kama mtangazaji wa kiwango cha hali ya juu aliyejua jinsi ya kuwavutia wasikilizaji wake kupitia ucheshi wake na uelewa wa kina wa masuala ya kijamii, burudani na tamaduni za watu wa kawaida. Safari ya Dida katika kituo cha Wasafi Media ilianza rasmi baada ya kujiunga na kituo hicho, ambapo alifanikiwa kujijengea umaarufu kupitia kipindi cha Mashamsham. Kipindi hicho kilikuwa ni maarufu sana, kilijumuisha burudani, mahojiano ya kuvutia pamoja na taarifa za kijamii zilizokuwa zikigusa hisia za wengi. Kipindi cha Mashamsham kilimtambulisha Dida kwa wasikilizaji wa redio na watazamaji wa television kama sauti ya kipekee yenye nguvu na mvuto wa hali ya juu. Dida alifanikisha mengi katika tasnia ya utangazaji nchini. Uwezo wake wa kuwaunganisha wasikilizaji na vipindi alivyoendesha vilimpa nafasi ya kipekee zaidi katika tasnia hii inayoshindana. Alikuwa na uwezo wa kutoa maoni ya kina kuhusu masuala mbalimbali, huku akiwafurahisha na kuwafundisha wasikilizaji kwa wakati mmoja. Kwa zaidi ya miaka 10, Dida aliendelea kuwaburudisha na kuwaelimisha watu kupitia kazi yake ya utangazaji. Kama mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham, Dida alijulikana kwa kuleta wageni mbalimbali maarufu na wenye ushawishi kwenye kipindi chake, na pia alitoa jukwaa kwa vijana na watu wenye vipaji kutoa mawazo yao na kushiriki mawazo na umma. Hii ilimpa nafasi ya kuwa miongoni mwa sauti za kuigwa zaidi katika utangazaji wa burudani nchini. Mbali na kazi yake ya utangazaji, Dida alikuwa ni mtu wa kujishughulisha na masuala ya kijamii. Alishiriki katika kampeni mbalimbali za kijamii kwa lengo la kuinua jamii na kusaidia wale wenye uhitaji. Alijulikana kwa moyo wake wa huruma na aliyefanya kazi na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali katika kutoa misaada na huduma kwa watoto yatima na jamii zilizo na uhitaji. Kipindi cha Mashamsham hakikuwa tu jukwaa la burudani, bali kilitumika kuhamasisha watu kuhusu mambo muhimu ya kijamii, afya na elimu. Dida alilielewa jukumu lake kama mtangazaji na alitumia umaarufu wake kwa namna chanya zaidi kusaidia kuboresha maisha ya watu wengi. Habari za kifo chake Zimepokelewa kwa huzuni kubwa na wapenzi wake, wasikilizaji wa Wasafi Media na watazamaji kwa ujumla. Kituo cha Wasafi Media kimetoa taarifa rasmi juu ya uthibitisho wa kifo chake na ujumbe wa rambirambi umeendelea kumiminika kutoka kwa mashabiki wake na watu maarufu mbalimbali nchini. Hakika Dida atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya utangazaji na nafasi yake katika kuburudisha na kuelimisha jamii ya Watanzania. Kifo chake kinakuja kama pigo kubwa kwa tasnia ya burudani nchini, huku wengi wakieleza jinsi alivyoacha alama isiyofutika katika mioyo ya wasikilizaji wake na katika vyombo vya habari. Umaarufu wake uliongezeka kutokana na uwezo wake wa kupangilia mazungumzo na kusisimua mijadala katika kipindi cha Mashamsham. Dida wa Mashamsham ametuacha, lakini urithi wake utaendelea kuishi kupitia kazi zake zilizofanywa kwenye kituo cha Wasafi na yeye mwenyewe. Huzuni kubwa imetanda kwa kifo chake, lakini kumbukumbu zake zitaendelea kudumu kupitia vipindi vya redio na television alivyowahi kuvifanya. Tunaungana na familia yake, marafiki na mashabiki wote katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Hakika Hadija Shaibu Dida atakumbukwa kama mmoja wa watangazaji bora waliowahi kutokea nchini Tanzania wa kizazi chake. Na hiyo ndiyo ilikuwa historia yake fupi katika tasnia ya utangazaji kwa ujumla. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.